Naam, tukiendelea na mengine ni kwamba chama cha wataalamu wa matibabu wa Kiislamu nchini KAMP kimeitaka serikali kubuni mikakati kabambe itakayoboresha bima mpya ya matibabu maarufu SHA. Wataalamu hao wanasema kuwa SHA ina uwezo wa kutoa huduma za matibabu endapo taratibu zote zitafuata kikamilifu. Wakizungumza katika kongamano la chama hicho mjini Mombasa, rais wa chama hicho Daktari Ahmed Twalib amesema kuwa SHA inakabiliwa na changamoto zinazotokana na ukosefu wa taarifa kamili na kuwa uhamasisho zaidi zinahitajika baina ya wadau husika ili Wakenya waweze kuikumbatia.
Joining your How much that is that in dollars?
That's not affordable.
How much is that in dollars?
Many of our members of the Kenya Association of Muslim Medical Professionals are medical officers on medical facilities. So it's very important that we work very closely with SHA to see how the UHC program will roll out and so that we can benefit the community in general.
We need to see what are the challenges on the ground that people are facing and how can we address them. Issues of dialysis, issues of payments, we have some pending payments to faith-based organizations. So we want to bridge that gap because trust is really needed and it's important. And through associations like KAMP, bridging that gap between the Muslim faithfuls and the government, that's where we come in to highlight all the challenges that people have and give feedback to the ministry that we need things that are culturally, religiously sensitive. We need to see issues around the care quality.